Anasogea, mtoto wetu ndio huyo aliyeweza kupata komunio ya kwanza. Makofi tafadhali, akina mama vigelegele. Tusimame jamani, tumpokee. Mbona tumekaa eh? Vigelegele jamani, akina baba makofi. Haya, twende. Wakina mama vigelegele, mbona sisikii? Ni hatua kubwa sana aliyoipiga katika maisha yake. Kama unavyojua, wazazi wana jukumu kubwa kumuunganisha mtoto katika mambo ya kiroho. Na Biblia inasema ishikeni sana elimu. Lakini pia kama unavyojua, dini ni kitu muhimu sana. Dini ni kitu muhimu sana. Ndio maana wazazi wameamua kumpeleka mtoto kanisani, wakiamua kwamba mtoto huyu inatakiwa alelewe katika maadili mazuri, maadili mema. Tumshangilie mama kwa kitu alichokifanya. Makofi tafadhali. Wakina mama vigelegele, makofi hayatosha tafadhali. Namna hiyo. Kwa hiyo jamani, kijana wetu ndio huyo. Kabla ya kufungua sherehe hii, ningependa familia imchague mtu mmoja. Tunaanza kwa sala na tunamaliza kwa sala. Asante, karibu.
Kristo. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana wanafamilia, lakini na wote ambao tumekuja kujumuika na familia ya Moses kwa ajili ya kumpongeza kijana wetu ambaye leo amempokea Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu. Basi nimeombwa kuongoza sala kwa ajili ya chakula ambacho kimeandaliwa. Tunajua hapo mbele tutapata mambo mengine ya kuzungumza. Tuombe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa neema na baraka za kijana wetu Moses ambaye leo amepokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu ndani ya Kanisa Katoliki. Tunakuomba uendelee kumbariki na kumtunza, akuwe katika maadili yanayokupendeza wewe. Muongoze katika nuru na mwanga wako mtakatifu, ili imani aliyoipokea tangu kubatizwa kwake aitunze siku zote za maisha yetu. Sasa tunakuomba uyabariki mapaji haya ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu, ili utakapoyatumia yatupatie nguvu za kutumikia vema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante sana.
Wetu mama familia pamoja na baba ambaye ameweza kumzaa Moses wangeweza kujiongea kwenye meza pale. Kwa hiyo baba, ungeweza kumchukua mtoto wako, mtoto amfuate baba, muweze kupita kwenye meza pale na muweze kutufungulia chakula. Karibuni sana na wageni waalikwa wote mlioko kwenye meza pale, tupange foleni tuweze kuchukua chakula ili tuweze kuanza zoezi letu, kwa sababu chakula kwanza. Leo tumemimina baraka. Kwa hiyo ruksa kusogea kwenye chakula tafadhali, akina mama, ningeomba muamke tu tafadhali. Tunamimina taratibu, mambo yanakwenda vizuri. Karibuni sana mabibi na mabwana, tuzidi kunyanyuka. Foleni inaenda haraka, chakula ni kingi. Lengo ni moja tu, tumekuja kumpongeza ndugu yetu, lakini naamini wajumbe wa jumuiya tuko hapa na wanajumuiya tuko hapa. Kwa hiyo kijana wenu mliombea katika jumuiya ameweza kupata komunio ya kwanza. Mabibi na mabwana, tuzidi kujongea katika meza ya chakula. Muda unazidi kutuacha, jua ni kali, lakini twende tu, hakuna namna. Tuongee jamani, unapokula mnaongea kidogo, mnaulizana maswali, ilikuwaje, unatokea wapi, ni nani.
Usinune, ukiwa unakula chakula ukanuna kitakukaba wewe. Tafadhali ruksa kucheka. Unamwangalia mwenzako, usicheke sana, tabasamu tu, taratibu. Mnaulizana. Wewe kama ni mfanyabiashara wa saluni, ukikaa na kina mama hapo unawaambia una mawigi, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Na wewe kama ni fundi ujenzi, lazima ukae na watu, usikae peke yako. Unamwambia bwana, mimi kwenye kupiga lipu, si ndio mheshimiwa? Tunakwenda hivyo taratibu, si makada makada, tunakwenda tunagaiana taratibu tu. Kwa hiyo unamuuliza bwana, mwenyekiti vipi? Mwenyekiti wa eneo hili ni nani? Alipita kupita, amepita. Ndio chakula kinakuwa kitamu, si ndivyo? DJ, tuende studio taratibu, tusogee kwenye chakula tupate chakula. Chakula cha kutosha kipo, kwa hiyo ruksa kurudia. Kwa hiyo usiogope ukasema inakuwaje, watanionaje? Hapana, sisi hapa ni upendo na tunapendana. Lengo ni moja tu, kuja kumpongeza mwanetu Moses kwa kuweza kupata komunio ya kwanza. Kwanza ndio safari imeanza, kwa hiyo tupite tu pale tuchukue chakula, mambo yanakwenda vizuri. Ruksa kuongea, chakula kitamu, tunazidi kwenda. Ukimaliza ruksa kurudia chakula. Jamani, brother tunamchosha huko, anazidi kucheza sana. Huko ndani vipi? Hicho kisonzo hakiji. Hili jambo lazima liishe. Tunamaliza. Haya. We. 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 Mpaka chini. Niachie. Mauno haya jamani, mauno. Mbo. Uno. Ruksa kutunza, ukienjoy hili naenda. Ukiona mambo yanakwenda vizuri, ruksa kutunza. Twende. Leo enjoy tunanena na Bwana, tunaenjoy taratibu. Kata kinywaji mdogo mdogo. Twende. Fungua, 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 fungua. Fungua, fungua. Fungua. Ehe. Wakina mama vigelegele. Asante sana. Mzigo umepigwa. Sasa tunaanzia Itewa hapo.
Moses, simama. Simama na mwenzako. Na wewe simama toto. Simama. Chukua glasi. Tunaanzia itebo hapo. Unamimina. Huku tunapata picha, unaachia gap la picha kidogo kule. Sasa ndugu zangu, pita kwenye meza zote, tunaonyesha upendo. Unaandaa glasi yako. Andaa glasi. Unamiminia kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Tunatia upendo.
La présidente Mama Samia.
Ruksa kujitikisa. Mimina tu kila glasi jamani. Akina pita hapo, pita hapo. Na umoja kwamba tuko pamoja. Mabibi na mabwana, tafadhali tusikilizane, tusimame. Tuko ni sherehe moja jamani, hatuna sherehe tatu. Ukiona watu hawasimami ujue wana sherehe yao huko. Yaani ukiona watu hawasimami wana sherehe yao. Jamani, mambo ya vikoba tuyaache, tutaongea baadaye. Tuko kwenye sherehe. Akina mama, tusikilizane, vikoba tuviache. Tumekuja kumpongeza Moses, si ndivyo? Najua leo ni Jumapili, ni siku ya marejesho, kwa hiyo tusubiri. Tukitoka tu hapa, mwanze kupigana simu na marejesho yenu. Chapia makofi kwa neno hilo. Mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako. Hebu muulize. Muulize. Unajisikiaje? Mwambie unajisikiaje? Akina baba hapa mbona muulizani? Yaani kama mko jeshini, hebu ulizaneni bwana. Kwani tuko JKT Makutupolo hapa? Muulize mwamba pale, mwambie unajisikiaje? Tuongeze kevanti. Muulize tuongeze kevanti. Muulize tuongeze nyama. Muulize mwenzako tuongeze bia. Kupiga cheers. Tunanyanyua glasi zetu juu. Moja, nyanyua glasi. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Cheers. Huko ndio kujuana. Ruksa kujitikisa sasa. Sasa usikae. Usikae wewe mama nani. Hapo hapo tupite kwa mwali wetu, tunagonga cheers moja moja kule. Unamuuliza dogo vipi? Baba yetu yule mbinguni yuko poa. Haya, pita hapo. Moja mmoja. Haya, DJ twende. Nianzie kule nyuma kwa kina mama. Wakina mama kule nyuma. Kule nyuma kule. Haya, twende. Kujitikisa ruksa. Taratibu kushoto. Tuimbe jamani. Usiwe mgumu. Wewe vunjika wewe. Wewe mwanze. Haya sasa. Jitikise. Ndio mtoko wenyewe ule. Kameramani. Una picha hapo. Safi mama. Wewe utakuwa mwalimu, maana umekaa mbele unaongoza wenzako. Twende. Jiji.
La présidente Mama
Ruksa kususa. Kususa ruksa jamani. Kama vile unagoma. Kama vile unagoma mimi siendi kama wale mbuzi wa Shinyanga. Twende tunaomba jamani, meza ziunge, ziunge. Ziunge. Wa. Wewe TMK mbona mmegoma? Jamani njoni. Hapo. Tunaomba meza jamani. Sina. Nyanyuka, nyanyuka. Chapa. Unaomba na neno, unaonyesha tabasamu kwa watoto jamani. Unajua kizazi ni chungu lakini hapana. Wewe cheka tu. Wango babu. Niache na mke. Niache na mke.
Nelson Kisanga.
Sister, karibu sana. Watambulishe, lakini pia nao wajitambulishe. Tunakwenda mdogo mdogo.
Asante sana MC. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu na pia napenda nishukuru kila mmoja mahali hapa. Ninawashukuru sana kwa upendo, maana bila upendo wenu msingeweza kuja hapa. Wengine mmetoka mbali sana. Kwa kweli ninawashukuru. Mungu awabariki sana. Mimi niliyesimama hapa ndio mama wa mji huu, mama wa Moses. Na Moses mwenyewe ndio huyu Moses, simama wapungie wageni waalikwa mkono. Lakini pia kuna mama yangu mzazi, mama yangu Mama Emiliana, karibu wapungie wageni waalikwa. Lakini pia kuna mjomba wangu ametoka Bukoba. Ninaomba nitoe ka story kidogo kabla ya kumtambulisha baba wa ubatizo. Huyu mheshimiwa diwani ambaye ni baba wa ubatizo amekuwa mwanafamilia tangu zamani kabla hata ya kusimamia watoto hawa kwenye ubatizo. Huyo mjomba wangu alisimama, aliyekaa pale, aliwahi kuwa na mke wake ameumwa karibu miezi 6, alikuwa hapa akawa anaishiwa damu. Lakini mheshimiwa diwani, baba wa Moses wa ubatizo, ametoa damu yake sio zaidi ya mara moja, yule mama akapona. Kwa hiyo tunajifunza kitu, upendo. Baba mheshimiwa, baba katekista ana kofia nyingi, ni baba katekista, ni baba wa ubatizo, ni mheshimiwa diwani. Naomba ugeuke nyuma kidogo. Yule mama uliyemtolea damu, mume wake ni yule pale. Mjomba. Aya, mke wake ni huyo, mume wake ni huyo. Basi pia napenda nimtambulishe kwa mara nyingine baba wa ubatizo kwa kofia zake zote. Mheshimiwa, naomba usimame wapungie wageni waalikwa mkono. Lakini pia nina watoto wengi wakiongozwa na Dawson, mzaliwa wangu wa kwanza. Sijui Dawson yuko wapi. Na watoto wangu wengine wote mlipo, naomba msimame. Dawson yule kule ni kijana, ni single.
Akina dada mpo? Wakina dada mpo? Wale masingo tupo?
Hilo jimbo la Dawson liko wazi kabisa.
Amesikia hilo jimbo.
Dawson, nyoosha mkono.
Simama au aje mbele. Njoo mbele Dawson wakuone.
Masikhohlwe yinkinga,
Njoo Dawson mbele, njoo.
siyekubalisela,
Mlete shangazi naye. Mashangazi wataki shughuli ndogo.
masikhuphula
Mlete. Jamani, jimbo liko wazi.
shukumisa umzimba.
Una mtoto wako, una rafiki yako, jamani, jimbo.
Masikhohlwe yinkinga, siyekubalisela,
Asante studio. Jamani, hamtaki tule keki?
Huyu ndio Dawson, rafiki yangu kipenzi, mzaliwa wangu wa kwanza. Jimbo liko wazi.
Tule keki jamani. Akina mama vigelegele.
masikhuphula imizwa,
Katoto kangu ka mwisho ni aka. Leo ni sherehe yake pia, anasema ile kila kitu yeye ni cha kwake. Wapungie wageni waalikwa mkono Joshua.
Vigelegele akina mama.
Lakini pia nina wadogo zangu wote mahali mlipo. Kwanza nimtambulishe Teddy na shemeji yangu wa ukweli. Shemeji yangu wa ukweli, naomba waonyeshe wageni wetu waalikwa mkono wakutambue.
Shemeji wa ukwe. Shemeji yangu.
shukumisa umzimba, ngoma sava.
Wapi shemeji? Wewe ndio mashemeji hao.
Pia kuna wadogo zangu wengi kabisa, naomba kwa pamoja muonyeshe wageni waalikwa mkono.
Wasimame tuwaone. Jamani mmeliona hilo? Hao ndio wadogo mtu sasa.
Pia kuna marafiki zangu kutoka Seketure, naomba muwasalimie wageni waalikwa mkono.
Asante. Seketule oye. Hao ndio Seketule wenyewe.
Pia kuna wafanyakazi wenzangu kutoka St. Clair Hospitali, karibuni mwapungie wageni waalikwa mkono.
St. Clair oye jamani. Tuko hapa. Bwana sema kichovu, hebu amkeni bwana. Nyie vipi? Mnaniangusha?
Akiwemo DJ, ni mfanyakazi mwenzangu pia.
MC DJ yuko kule.
MC, sorry.
Asante. Chezea K wewe Keivati, asante.
Pia kuna wanachama wenzangu wengi wengi. Kuna mama Luchelele Mamas.
Jamani, akina Luchelele mama, simama akina mama. Haya sasa. Si walete mbele kidogo, akina mama njooni mbele bwana, msikae. Ah, akina mama, DJ tulia. DJ tulia. Akina mama Luchelele. Akina mama vipi? Mko poa? Mna shughuli mbovu? Koma sava. Tunaenda twendi. Ah, twende DJ walete akina mama kwanza. Twende, tia pozi. Tumekuja kusherehekea. Haya sasa. Wapi Luchelele hiyo? Koma sava. Ruksa anajua kusimama. Tusimame jamani. Kwenye meza tusimame, tumekuja kuenjoy. Twende. Mama nani, hebu simama. Luchelele watuogopi. Sisi ndio Luchelele. Kiwanja siku ya mita 5,000. Tusogee mbele, twende. Tujiachie. Atupite katikati, tupite pembeni. Hao ndio majirani sasa wa mama. Hao ndio walezi wa Moses. Mpaka Moses anafika mafundisho, akina mama yetu walikuwa wanamuona kwamba wewe mwanangu unaenda wapi? Ah, twende. Chapa moja tu hiyo. Twende hapo. Tuburudike kidogo na mama. Luksa, Luksa pita kucheza na mama. Luksa. Unaruhusiwa. Wewe simama. Simama, twende. Tomasa haichezwi hivyo. Tomasa tunashika mikono. Twende. Hapo. Twende. Akina mama vigelegele. Wakina mama vigelegele, sijasikia. Vigelegele akina mama. Koma sava, hiyo ndio koma sava. Wapi akina mama Luchelele? Tuondoke, tuondoke taratibu. Hao ndio majirani zake sasa. Sava. Tuendelee na utambulisho, asante DJ.
Asante sana. Pia kuna majirani zangu. Jamani, majirani zangu kwa pamoja, naomba wageni waalikwa wawatambue. Karibuni mwapungie.
Majirani sasa. Jirani, jirani yangu asante.
Asanteni sana.
Hao ndio majirani.
Pia ninatambua uwepo wa watoto wote waliokuja kushereheka na Moses. Watoto wote wapungeni mkono.
Watoto, unasema shangazi au mjomba? Watoto. Shemeji shangazi. Watoto. Asante watoto hao. Na mwingine yuko mbele pale. Tuendelee.
Na kama kuna wengine niliowasahau, lakini natambua uwepo wenu. Mama Leina, na wewe upungie wageni waalikwa mkono.
Wapi mama Leila?
Basi kuna na mdogo wangu mwingine, mama wa karibu, na wewe wapungie wageni waalikwa mkono.
Mama wewe.
Mdogo wangu mwingine huyo pia.
Mama uliopendeza wewe. Wewe uliopendeza wewe, ulionoga. Kwani hujijui? Simama.
Mwinue Teddy, Teddy mwinue.
Mwinue, si mnamwona jamani? Mama ameungana kweli. Remba kama lote, asante.
Asante sana MC. Kama kuna niliyowasahau mtanisamee, lakini ninatambua uwepo wenu wote.
Asante. Jamani, anatambua uwepo wenu wote na anawapenda wote na ndio maana mko maeneo hili. Chapa makofi tafadhali kwa kuwa maeneo haya. Sasa zoezi, asante studio. Zoezi linalofuata hivi sasa la keki. Unajua keki ni kitu kizuri, keki ni upendo, keki ni furaha. Unajua Moses alipozaliwa alibatizwa. Baada ya kubatizwa, wazazi wakakaa pembeni, wakasema mwanetu nadhani anatakiwa kwenda kupata kipaimara. Wakaenda kanisani. Walipofika kanisani, kabla ya kwenda kanisani, walipitia kwenye jumuiya. So jamaa katekista atakuuliza wewe ni mshirika wa jumuiya? Akafika kule. Alipofika katika jumuiya yake, akaenda parokiani, akakutana na katekista. Katekista akamruhusu Moses aendelee. Na leo Moses ameweza kuhitimisha safari yake na yuko hapa. Makofi mabibi na mabwana kwa hilo. Ni safari ndefu, safari ya kiroho. Maana Biblia imesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni siyesema muangalie huyo. Leo Jumapili wameenda kanisani kweli? Katekista unawatambua tambua hapa. Maana ufalme wa mbingu ni Basi tumekwenda. Iko hivyo. Kwa hiyo ufalme wa mbingu ni wao, na watoto lazima tuwalee katika njia zipasavyo. Yaani zile njia zilizonyooka. Sasa baada ya kuweka keki yetu hapo, ningependa Moses asimame. Simama, ishara ya kwanza. Keki hii utaikata na watu watatu. Keki hii utaikata, ishara ya kwanza utaikata wewe na mdogo wako. Keki ya pili hiyo hiyo utaikata tena wewe na baba wako wa ubatizo, si ndivyo? Keki hiyo hiyo utaikata wewe na mama, si ndivyo? Hao ndio wazazi. Kwa hiyo karibuni sana ndugu niliowataja hapo, tuweze kujiandaa. Kwanza mdogo wake afike hapo, ambaye ni best man, yuko wapi? Best man karibu, ambaye ni Joshua, karibu sana. Majina hayo unaitwa Moses, Joshua. Si unasikia majina? Yaani familia hivyo ukija kumleta binti yako unatakiwa ujipange. Sasa wewe muite shukrani. Wewe mjukuu ataitwa nani? Tutamuita Ezekiel. Tumemaliza. Jamani, keki inakwenda kukatwa. Tujiandae. 1, 2, 3. Picha tafadhali. Makofi tafadhali mabibi na mabwana. Vigelegele akina mama. Asante, asante. Hiyo ni ishara kwamba tuko pamoja. Taratibu tu Moses, siache hivyo hivyo. Usiendelee, subiri kwanza. Haya, sasa unaikata wewe na mama. Mama inabidi ukae mkao wa picha. Sasa mama, tunataka ukate keki tu. Hilo sinia liweke pembeni. Hilo atakusaidia tu. Wapo wengi wa kukusaidia. Wewe liweke. Usiweke huko, litaharibu picha. Liweke kule kwa mwenyekiti wa jumuiya. Kule. Mpe tu mwenyekiti wa jumuiya hapa atalishika. Haina shida. Sasa mama, wewe ni mama, kaa katikati. Hawa ni watoto wako. Unakata hivyo. Utapata picha nzuri angavu, si ndivyo? Haya, mshikeni mama mikono kwenye hicho kisu wote. Wekeni hapo. Mama mkono mmoja sasa uweke pembeni. Haya, twende. 1, 2, 3. Unagusa tu. Hivyo. Asante. Tunaondoka mama. Anakuja sasa baba wa mtoto. Baba wa mtoto ambaye ni baba wa kiroho. Kwanza baba, wewe ni katekista, umesema una kofia tatu. Sio kofia tatu ni kazi. Katekista, baba, diwani, sasa ni raha sana. Mchapie Mungu makofi kwa hilo. Mlioko hapo, jamani, mchapi makofi, mna wivu. Ndio kashakuwa diwani huyo. Wewe utajua mwenyewe. Sasa mheshimiwa diwani au baba katekista, ningeomba upite katikati ya watoto wako. Wote ni watoto wako. Kwa hiyo una jukumu kubwa la kuwalea kiroho. Yaani leo Moses amepata kipaimara. Amepata komunio ya kwanza, atapata kipaimara, atachagua kwenda kufunga ndoa ama kuwa padri. Una jukumu hilo la kumlea. Haya, twende. 1, 2, 3. Picha hizo tafadhali. Asante. Makofi tafadhali mabibi na mabwana.
Acha tu niwaweke wazi,
Asante sana. Naam, baada ya kukata keki hiyo ningependa mtu mmoja, mama mdogo au shangazi, tafadhali. Akina mama wadogo hawapo jamani? Akina mama wadogo mko wapi? Akina mama wadogo tafadhali, njoo, njoo msaidie. Si unajua mama, tumsaidie jamani. Naye akae kidogo pale apige story mbili tatu. Yubwenu, si unajua inapendeza. Kwa hiyo kaa hapo tukatikati hizo keki. Tukatikati keki kwa ajili ya kuwalisha wageni waalikwa waliofika eneo hili. Mabibi na mabwana, tafadhali tukiwa mkao mzuri wa kula keki jioni ya leo, ambapo tumepewa mwaliko na mtoto wetu, rafiki yetu, kijana wetu Moses. Si ndivyo? DJ kata, piga ngoma twende.
mubaki na mishangao kuswa ya mapenzi, nataka kuyaeleza na leo tena, waiteni paparazi warushe kwa mitandao, siataki mapenzi, nataka jipongeze.
Katekate, katekate. Katakate tu. Jipongeze.
Naimwita yo baby, kumbe naye na baby, oh, ulimuna kipenzi, ni mshenza kupendi, ama kweli mtihani, mambo mengi dunia na mistresi, siwezi, oh, siwezi.
Pwita, pwita, pwita. Akina dada mpo? Pwita, pwita. Chezea moyo wewe. Hapo sasa. Luksa, simama jitikise. Kama linapita tunakwenda hivyo. Bana, keki yetu inazidi kuandaliwa pale. Jitikise jamani kwenye kiti Luksa. Tikisa kichwa. Sina wa zaidi. Mpaka kifo. Pita. Asante sana studio. Asante sana studio. Litapita, tulia, asante sana. Kina dada hii ngoma ukiwasikia linapita kweli kweli.
Line in.
Chezea kitu wewe. Sasa fanya hivi. Jamani, keki yetu imeshaandaliwa na mtoto wetu yuko pale. Ningeomba akina mama mumsaidie awe na kasani fulani hivi. Wanapita mmoja mmoja wanakula keki ya upendo au vipi? Piga vigelegele mabibi na mabwana. Subiri kwanza. Saa 7 usiku ya nini? Huko hatuendi bwana. Twende na Zuchu huyo huyo. Akina mama wana yawe moyoni ndio wameniambia hivyo. Twende. Haya, mnakuja mnakula keki taratibu tunakwenda hivyo. Au vipi akina mama? Akina mama piga vigelegele. Akina mama vigelegele. Mnapenda kubembeleza nyie. Haya bwana. Tunaanzia wapi? Nyuma kule. Si ndivyo? Baka Benchers. Hii kambi ya kule safi sana. Jamani twende haya. Tunaanzia kambi ya nyuma kule. Tunakuja tunakula keki hapa. Kwanza yote, kabla ya yote anatakiwa aanze kumlisha baba yake wa ubatizo, si ndivyo? Baba ubatizo ni muhimu sana kwa sababu ndio ana jukumu la kumlea. Baada ya hapo watafuata wengine. Baba ubatizo karibu sana, nitataka ulishwe na mtoto na wewe umlishe mtoto. Mama wa mtoto utabidi umlishe mtoto na wewe akulishe. Hivyo hivyo tunakwenda kwa kaka watu na yeye awalishe, si ndivyo? Piga makofi mabibi na mabwana. Jamani, DJ nisimamishie mheshimiwa babu ubatizo aweze kuja kumlisha keki mwali wetu mtoto wetu Moses kwa jambo alilofanya leo, ameweza kupokea sakramenti ya komunio. Mabibi na mabwana, makofi tafadhali. DJ leta muziki. Ningeomba nipate picha nzuri sana. Ukalie kwa huku. Ukalie tu kwa huku. Mheshimiwa. Mheshimiwa, kalia pembeni, kalia pembeni. Sogea tu. Sogea tu, usiogope. Hao ni wanao. Sogea tu, usiogope. Taratibu jamani, tusipite mbele ya kamera. Makofi mabibi na mabwana. Makofi tafadhali mabibi na mabwana. Zawadi ya upendo. Makofi mabibi na mabwana. Jamani, tuchape makofi. Tumekuja kumpongeza mtoto. Chapa makofi. Ukiona umealikwa hapa, jua wewe ni mtu muhimu sana. Sasa ni wakati wa watoto kumlisha baba keki. Taratibu Moses, chukua kadogo kazuri hivi. Sisi na watu vizuri. Watu vizuri. Asante sana mheshimiwa, asante sana katekista. Lakini anapata mama kwa ajili na yeye ya kulisha watoto pamoja na kulishwa. Mama karibu sana. Kama niko Shinyanga, baba niko Songea.
Chukua hapo mlishe mama. Mama, naomba pozi la picha. Angalia huku taratibu. Yaani hakuna haraka, taratibu. Picha. Asante. Tuzingatie picha jamani.
Huku niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko kwa siasi.
Najiona kama kaka mtu yuko wapi tafadhali? Kaka mtu? Kaka mtu. Njoo mlishe keki mdogo wako. Usije ukakosa kwenye picha. Kwa sababu tunaamini hata zile nyingine utapata. Wangu wakati wote. Tafadhali, sogea tu kule pembeni, usiogope. No, no, no. Pita kule. Uwe huru, jiamini. Wakuone na wengine. Si kiwanja hakijajengwa. Bado squatter. Twende.
Ya kumaliza masomo nilipata kazi.
Makofi tafadhali. Haya, hapo hapo tulia, usiogope. Dogo mtu akulishe. Moses, mlishe kaka.
Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu.
Ndiye kuishi na ulimwengu. Makofi mabibi na mabwana.
Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi.
Baada ya hapo, asante. Huo ndio upendo. Sasa anafuata mjomba.
Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu, maisha yako ya baadaye
Mjomba karibu. Mjomba ni mama. Mjomba ni mama. Tukae mkao wa picha tafadhali. Tukae mkao wa picha. Unasogea kule mbele mjomba. Mjomba, angalia huku, kaa kule mbele.
ya kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye.
Unakalia hapa mjomba. Unakaa kwa huku. Unajua ukiwa msomaji wa taarifa ya habari inabidi ufocus camera. So unasikia mjomba, ndio hivyo. Hilo ndio sheria ya kamera. Kwa hiyo chukua keki hapo mjomba, mlishe mwanao. Mambo yaweze kwenda sodakta. DJ leta muziki mwingine. Yangu wakati wote. Asante sana mjomba. Baada ya mjomba anafuatia babu, ambaye ni mjomba wake na mama yake. Kona mama. Upe luksa kujitikisa taratibu. Mjomba ameshafika. Ningeomba andalie mazingira mazuri aweze kumlisha keki mjukuu wake. Haya mjomba anachukua mjukuu pale, anachukua mjukuu. Babu huyu amepewa hiyo. Sasa ni wakati wa babu pia kumlisha mjukuu wake. Huo ndio upendo wa mjukuu. Ukiwa na mjukuu yaani unajiachia. Asante. Makofi mabibi na mabwana. Babu huyo. Asante sana babu. Sasa kinachofuata studio, asante sana. Wewe miaka hiyo. Kuba chapia. Twende. Hapo. Asante. Wewe. Wakina mama vigelegele. Asante studio, kamata. Pa. Sasa bibi subiri kwanza. Bibi iwe, ulinde. Sasa bibi. Subiri hapo kwanza. Sasa bibi, kaa hapo, sogea huku. Huku ukae mbele na mume wako. Unakaa pembeni. Unakaa unaongea hivyo. Sasa huyu ni mume wako. Sasa irudiwe. Hiyo irudiwe hiyo. Kwa kila anasema irudiwe, irudiwe. Twende. Kwa hiyo sasa chukua keki upya bibi. Chukua nyingine. Sasa hiyo ni ya mjukuu sasa, ya mme. Huyo ndio mme huyo. Taratibu. Mimi usiname, huyo mjukuu wako ni mrefu. Hiyo ni hybrid ulichukua. Hiyo ni mbegu hiyo. Tulia. Haya. Haya, hiyo hiyo mlishe. Si mke wako unaogopa. Bibi usiname. Wewe hao haya. Safi. Umeona makofi mabibi na mabwana. Sasa ni wakati wa bibi kumlisha mmewe Moses, mjukuu wake. Mbwenu bamawe bata. Unapiga hizo ukiwa unamwasa mtoto wako, mjukuu wako. Tunaenda mbwenu vyagwa.
Chia. Akina mama mpo? Twende mbele jamani, tumpe bibi ndio huyo. Haya, jiachie akina mama. Taratibu. Twende jamani. Bibi yupo? Ah, wewe acha umbea, njoo mbele. Usiangalie tu. Haya, akina mama vigelegele. Ah, bibi uko vizuri sasa. Moses, nenda kwa bibi hapo jiachie kidogo. Nenda bwana. Asante akina mama. Huyo ni bibi. Bibi ana shughuli mbovu. Bibi asante. Kamatia hapo hapo bibi. Bibi kamatia hapo hapo. Umeona shughuli ya bibi hiyo? Yaani bibi anakuangua kushoto na kulia. Chezea kina mama wewe. Unageukia hapo hapo unarudi ili picha zipatikane. Twende. Kula tu hapo hapo. Asante. Alafu unageuka nyuma yako unaondoka. Geuka nyuma tu huku. Hapo hapo kwenye nafasi hivyo. Turudi hivyo. Wamsaidie kukata keki ndogo ndogo tafadhali. Kisha meza hii unaamka meza hii, kisha meza hii unaamka meza hii. Mwendo ni ule ule, unageukia hapo hapo, usiharibu picha. Yaani unageukia hapo hapo. Unamsaidia kidogo. Asante. Amemwambia atampa mbuzi. Mama, hiyo mbuzi uifuate. Nimeiona. Hiyo. Obilonde. Akina mama tunakaa, mnanyanyuka meza nyingine mnakuja. Meza inayofuata kule kwa kina mama tafadhali. Tuokoe muda, ni jioni hivi sasa. Jamani akina mama hapo vipi? Haya. Akina mama simama. Unapita nyuma ya keki kule mama, unazunguka, sio kaangusha hiyo iliyoko. Ukumbi utakumeza. Unazunguka kule nyuma. Zingekatwa ndogo ndogo ingekuwa poa sana. Jamani tuharakishe watoto na tukio lao hapa. Kuna wengine sio watumiaji wa keki. Twende tupate keki. Unga, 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 hata wa nyuma tafadhali unaweza ukaingia. Wale wa nyuma njoo ulishe keki. Njoo ulishe keki. Yote ulipo eneo lolote wewe njoo. Njoo upate keki tafadhali. Mlioko nyuma kule tayari umeshachachua. Haya bwana. Mambo hayapangi. Mimi naona zoezi la keki lisitishwe au ni wa mwisho. Kwa sababu watu kunyanyuka imekuwa ngumu. Tafadhali amka. Kama unahitaji keki tafadhali pita mbele. Nadhani ni wa mwisho au ni wa mwisho, tunafunga zoezi letu. Tunaelekea zoezi jingine. Hao watoto wakae, wana zoezi lao. Watoto. Watoto kaeni. Watoto wote njooni hapa. Watoto njooni kwangu. Niko mwachie ni mtoto. Mlete huku. Watoto njooni hapa. Watoto njooni hapa. Njoo simame hapa. Mtakula tu njoo. Wewe njoo hapa. Watoto njooni hapa. Watoto, wewe kama ni mtoto njoo. Na pipi hapo, ukizubaa sikupi. Watoto njooni. Njoo hapa. Wewe, njoo huku. Wewe si mtoto. Jamani wazazi, wacheni watoto walioko hapo kwenye viti. Hao ni watu wazima. Haya.
Basi kama ni watu wazima wacheni. Kuna keki hapa. Haya watoto njoo mzunguke hii keki. Ile meza iko wapi? Tukapate meza. Eh? Hatuwezi kuweka ndani mara moja. Tutapata meza hapo. Watoto msogea hapa. Msogea hapa. Wewe njoo, njoo huku. Ah, kaa hapa. Tulia hapa hapo, usitoke. Njoo huku, wewe njoo, njoo, njoo. Njoo hapa. Kaa hapa. Sasa wote mnafaisia. Walimu wanasa ni makofi yenu ndugu. Ehe, hapa. Sasa na Salome njoo kae huku. Njoo hapa, tulia. Hapa hapo. Haya. Tupate picha moja, chukua, chukua. Haya, kata moja, mbili, tatu. Kata Moses hiyo keki. Hiyo keki imekatwa kwa niaba ya watoto. Makofi mabibi na mabwana. Wakina mama vigelegele. MC na balance kitu, ukisikia naongea unatulia. Makofi mabibi na mabwana, tuwapongeze watoto wetu. Moses, kata hiyo keki. Hiyo ni ishara ya upendo kwamba Moses yuko karibu na watoto, yuko nao pamoja, ndio anacheza nao, anashinda nao akiwa shuleni, kwenye mafundisho, nyumbani. Hiyo ndio group lake, au vipi? Mabibi na mabwana, makofi tafadhali. Piga makofi. Yesu, wazazi, wazazi hawa jamani.
Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuruni wote ambao tumekuja kujumuika na Moses ambaye leo tunampongeza kwa hatua ambayo ameifikia katika masuala ya kiimani. Mwanzo alishiriki kupokea sakramenti ya ubatizo na kutekeleza yale maelekezo ambayo Yesu anayazungumza kupitia Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 inatutaka kuzaliwa upya kwa maji na kwa Roho, na Yesu huyo huyo anasema mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho hawezi kuona kamwe ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Moses, tunakushukuru kwa hatua ya kwanza ya kuzaliwa upya kwa maji na kwa Roho Mtakatifu na kuweza kuikata tiketi ambayo Yesu anatuahidia ufalme wake. Lakini hatua ya pili, amepokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na ukisoma pia Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 49 mpaka 57 unaelezea juu ya Yesu ambaye ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, na anasema mtu akiula mwili wake ataishi milele, na pia aulaye mwili wake anakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yake. Kwa hiyo Moses ametekeleza pia maneno hayo hayo ya Yesu anayetutaka tuweze kumpokea kupitia Ekaristi Takatifu. Moses, hongera sana kwa sakramenti hiyo ya komunio ya kwanza kwa maana ya Ekaristi Takatifu ambayo umeipokea leo na utaendelea kuipokea mara kwa mara sasa katika maisha yako yote ya Ukristo. Tunakutakia sasa sherehe njema iliyojaa neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Bila shaka unawaona watu hao wamefurahi kwa ajili yako, lakini pia hata kanisa la Mungu limekupongeza, limekushangilia pamoja na wenzako wote zaidi ya 40 na kitu mliopokea komunio ya kwanza siku ya leo. Tunakutakia maisha mema sasa ya kiroho kama familia yako sasa hii unayoiona baba na mama wanaishi hayo maisha matakatifu, na ndio maana wakakupeleka kwa Yesu aliye rafiki wa watoto wote. Mwisho kabisa, kama tulivyowafundisha pia juu ya masuala ya kielimu kadiri ya kitabu cha Mithali sura ya 3, pale tunakutana na Mungu anayetuambia kumkamata sana elimu, usimuache aende zake, umshike, maana yeye ni uzima wako. Kwa hiyo bado elimu awe ni rafiki yako, na elimu utambue ndio maandalizi ya maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tumewafundisha mambo mengi na mengine mnaelekezwa hapa hapa nyumbani na wazazi wenzangu. Kwa hiyo endelea kuyashika na tunakuombea sana uendelee kuishi katika njia impasayo Mwenyezi Mungu na wala sio makando kando ya kidunia. Baada ya maneno hayo, Mungu atubariki sote tulioweza kushiriki, tuendelee kumwombea mtoto wetu, na hongereni sana kwa kuacha majukumu yenu na kuja kujumuika na familia ya Moses kumpongeza Lakini mwisho kupata chakula cha pamoja ambacho wanafamilia wamekiandaa. Hongereni na Mungu atubariki sote, asanteni sana.
Makofi mabibi na mabwana. Hii DJ leta wapi Moses wewe? Mtu na mama yake. Nani kama mama? Mtu na mama yake. Haya sasa. Sikia no.
Asante sana MC. Moses, simama. Mama, si unajua huwa anaenda amenyooka anaga kona kona. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha ya Moses mapya aliyoyaanza. Ninamshukuru sana baba wa kiroho, amekuwa naye bega kwa bega mpaka kuhakikisha anapata hii sakramenti. Ninamshukuru Mungu sana, nasema asante. Sasa namgeukia mwanangu Moses. Mwanangu, umemsikia baba alivyosema, mmefundishwa mengi, na mimi mama yako niko bega kwa bega na wewe, sitakuacha, nitaendelea kukuombea. Ninaomba ukayaishi yale uliyofundishwa. Najua mwanangu wewe ni mpole, ni mtulivu, unapenda kusali. Katika maisha haya uliyoyaanza, usimwache Mungu. Mungu ndiye ametufikisha hapa tulipo. Haya yote unayoyaona ni neema ya Mungu, ni Mungu mwenyewe amefanya, ni Mungu ametuwezesha. Hatukuwa na huo uwezo, lakini tunamshukuru Mungu sana. Usimwache Mungu kama baba alivyosema. Naomba ukayaishi yale maneno ya baba. Ukitaka kukengeuka tu kumbuka baba wa kiroho aliniambia kitu fulani. Ukifata yale hutakaa upinde kona wala kona. Na baba anakupenda sana. Nafikiri katika watu baba ana watoto wengi sana kule, lakini unaona amekuja kwako, sivyo? Kwa hiyo usimwangushe. Ukimwangusha baba kwa kufanya tabia mbaya, utakuwa umemwaibisha yeye aliyekufundisha na aliyekulea, alafu utaniaibisha na mimi, lakini mimi nakuaminia. Basi naendelea kukabidhi mikononi mwa Mungu. Naamini Mungu hatakuacha, ataendelea kukutetea. Endelea kumkamata Mungu hivyo hivyo. Asante sana MC.
Makofi mabibi na mabwana. Maneno yenye busara. Akina mama vigelegele. Mama asante sana. Jibu swali umeoa.
Nimeoa, nina mke na watoto wawili.
Asante. Jimbo jamani, hilo jimbo lina beacon. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Jimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha bibi yangu ambaye amekaa pale, lakini sio mbaya, yote atakayosemwa ni heri, kwa sababu tunaye kijana wetu ambaye leo amepata kitu ambacho ni kikubwa katika kiroho. Amen. Mimi kama mjomba wake sitakuwa na maneno mengi, lakini nitapenda kusimama katika mstari mmoja wa Biblia ambao unatoka katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 8 na ule mstari wa 7 ambao inasema kwamba japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena Moses. Biblia inasema katika Ayubu 8 na ule mstari wa 7, ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, ila mwisho wako utaongezeka sana. Kwa kufupi sana ni kwamba Mungu anayo matazamio makubwa na maisha yako. Mpaka ulipoona umefika leo ni kwamba Mungu kuna kitu kikubwa ambacho amekiandaa mbele ili uweze kuwa mwanga na hatima za watu wengine walio nyuma yako. Kwa hiyo inakubidi yale mafundisho yote ambayo umeyapata kutoka kwa baba pale na ndugu wengine kidini, inabidi uyafanyie kazi, lakini kila utakachokifanya katika maisha yako, muombe sana Roho Mtakatifu ndiye akuongoze katika kila hatua ya maisha yako, kwa sababu ukileta udunia na ukileta ujana, kwa sababu yote haya yanawezekana, lakini kama una Roho Mtakatifu hakuna matokeo ambayo utayaona kwenye maisha yako. Hao wote waliofika wanakutakia mema, wanakupendea amani, wanatamani kuona unafanikiwa. Kwa hiyo tamani sana kumpendeza Mungu, naye atakupa kibali na neema, utawapendeza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwangu ndio hayo, na Mungu akubariki.
Asante. Makofi tafadhali kwa maneno mazuri. Mtafuta shingo ya mifupa. Sogea tu blaza, chapu tu. Wakavuta vyombo hivyo. Na hicho kiti. Hicho kiti blaza, watoe kiti kule mbele. Tengeneza reception fresh. Hivyo. Tulia.
Sawa. Na mimi naambia Luchelele kesho. Sisi tutafute kiwanja huko. Kama unajiweza jiunge. Ruksa kuongeza nguvu. Upande vipi? Twende au? Akina mama hao jamani, tuunge mkono. Raha neno kusikilizana. Kama una bebi wako kamfuate. Njoo mshike, mwambie twende, niunge mkono. Hapo sasa. Ruksa unasusa kidogo, kama unarudi nyuma hivi. Kama unarudi nyuma. Usiende mbele tu, unarudi nyuma hivi, unatengeneza jamu. Ya igogo ile. Kwa wanaita kwa mchina. Usiende. Twende mama. Mama watengeneza jamu wa mbele, sio mama nani. Twende, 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 tukaze mwendo kidogo. Unasusa, susa, susa, susa. Anaweka. Akina mama vigelegele. Wapi Luchelele? Piga vigelegele kwa kina mama Luchelele. Wa. Asante mama. Kaliki. Picha ungelia huku. Hapa. Huku. Huku. Haya mkono sasa hiyo. Hiyo ya mkono. Tunampa mkono. Mpe mkono mtoto mama. We mama, mpe mkono mtoto. We mama angalia huku. Unaangalia na huku tafadhali. Kina mama Luchelele na nyie. Angalia huku kidogo. Hiyo. Hii ni ya mkono sasa. Tusiweke jam jamani, mnaua picha. Picha. Twende sasa. Kina mama mshigui mbovu. Wapi Nikolao? Uveve na pamba. Shika bebi yako Salome uende. Hapo sasa. Tutulie hapo hapo twende. Haya kina mama. Tuyumbishe kushoto kulia. Tupake grisi. Akina mama, tupake grisi. Twende. Wewe. Luchelele oye. Akina mama oye. Jamani, kuna kikundi kingine huko? Kuna kikundi kingine? Kuna kikundi kingine? Nyosha mkono. Nakuja. Hapa nimesikia kuna mama wadogo wengi. Na hao mama wadogo wanatakiwa waungane na mama Luchelele. Vipi? Na nyinyi mna la kwenu? Mna la kwenu? Ndio, mna la kwenu, tumpe ujumbe. Ah, na zawadi basi tuunge huku. Akina mama Luchelele tutoke sasa. Wakina mama wadogo wamesema watupishe. Hebu wapisheni. Haya, akina mama wadogo jipangeni. Akina mama chekua. Wewe. Yo. Tetemete.
Tambara wakina mama wa Bukoba, piga kelele. Kelele ya kwanza kwa mtoto wake, kelele ya pili kwa mama yake, na kelele ya tatu kwa baba yake ubatizo. Piga kelele akina mama, akina vigelegele. Bukoba oye! Bukoba oye! Hakuna show mbovu hapo sasa. Ukiuke akatambara. Tunapata picha nzuri kutoka Angel. Angel Studio wanapatikana maeneo ya Malindi. Ndio picha ngavu hizo unaziona hapo. Kwa hiyo ukiwa na kazi yako unakuja Angel Studio, tuko maeneo ya Malindi pale. Kwa sherehe zote tuko fiti, au vipi? Chapia sasa twende. Wewe mama utakuwa unachanganya na Wamasai. Maana sio kuruka juu huko. Haya sasa. Ruksa kunyanyuka. Sasa ruksa kuja kusapoti. Ruksa jamani. Kama kuna kundi jingine tafadhali nilione. Kuna kundi. Kuna mtu ana zawadi yake binafsi. Nani ana zawadi? Unaniita tu. Kuna zawadi binafsi. Sasa baada ya kundi hilo jamani, wakina mama wadogo mmetisha, asante. Ndio mmetisha pia hatari. Asante. Nashukuru sana. Haya, DJ unarudisha. Kina mama wadogo tukae tukae. Tukakae. Jamani. Lakini pia ninadokezwa kabla ya zawadi binafsi iandae, kuna wajomba. Wajomba mna zawadi? Wajomba wewe mjomba rudi. Kuna haya, twende kazi. Dogo na kazi. Weka mjomba, weka. Asante. Jamani, wenye zawadi binafsi. Asante. Twende. Weka pembeni mwanangu. Wewe. Weka pembeni, kataanguka nani zawadi kubwa. Weka pembeni, weka chini mwanangu. Hapo hapo. Haya, mama mwingine. Baada ya zawadi hiyo, ningeomba niweze kupata maneno mazuri. Tuifunge kwa sala jamani. Katekista ndio atatufungia kwa sala, baada ya hapo tutaweza kujiachia. Katekista karibu sana, baba mbatizo karibu sana. Usimwache mke wako nyuma. Tunasogea picha jamani. Iko vipi? Katekista wewe na mimi wakuone. Wapi Salome? Love is so sweet baby. Haya mapenzi udeke. Niachie. Hakuna raha kupata mtu anayekupenda. Yaani unadeka, unasikia kama vile utamu fulani moyoni. Sikia hapo. Huyo ni mama Gracious. Asante. Anamwambia mama hongera kwa kulea. Pokea. Wakina dada mpo? Akina mama mshike mfuate. Wewe.
Kista aweze kutufungia sherehe hii. Baada ya hapa ni ngoma juu ya ngoma, tusiondoke. Bia zipo, vinywaji vipo, usiku umeenda. Asante sana Mheshimiwa, karibu sana, utufungie kwa sala.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa neema na baraka zako ulizoweza kutujalia sisi sote tuliopata nafasi ya kuja kujumuika katika familia hii kwa ajili ya kijana wetu Moses. Tunakuomba e Bwana uendelee kutulinda, uendelee kutusimamia, uendelee kutubariki, uendelee kufungua milango ya mafanikio dhidi ya shughuli zetu mbalimbali tunazozifanya. Na tunapoendelea sasa, tunapoenda kuhitimisha sherehe ya kumpongeza kijana wetu na baadaye wengine kurejea katika familia, tunakuomba ututangulie sisi sote kwa neema na baraka zako, ukatufikishe salama katika malango yetu na ukatupe kibali cha kuendelea kukutumikia siku zote za maisha yetu. Tujalie haya yote tunayoyaomba kwa msaada wako, tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Tumeanza na Mungu, tumemaliza na Mungu. Chapa makofi kwa Mungu. Wakina mama vigele.